Moyo wa binadamu kama wa punda tu. Punda akishiba anarudisha mateke kwa aliyemlisha. Moyo wa punda hauna nafasi ya kutunza mema. Ni kichaka cha mabaya, ndo maana kosa moja tu linafuta mazuri yote uliyomtendea. Mtu anavunja ndoa ya gharama kwa sababu ameona meseji ya fisi kwenye simu ya mume wake, akimendea kula vya mume wake. Shida moyo wake haujahifadhi raha zote alizopata kwa mume wake toka enzi za Juma na Roza. Shida moyo wake haujahifadhi raha zote alizopata kwa mume wake toka enzi za Juma na Roza. Yesu mwenyewe alitenda mema, lakini alichokuja kufanyiwa hata yeye mwenyewe hakuamini hadi akauliza. Israel, mbona waniumiza? Nimekaa kwenu na wagonjwa wenu nimewaponya. Waliopooza hata wafu wenu nimewafufua. Vipofu wameona. Chakula nimewalisha lakini leo mnaniua. Anaimba Bishop Charles Jangalason. Kuna mtu ukimpa lift kwenye gari lako hasemi asante. Sana atakwambia gari lako limenichafua. Kama huwajui binadamu unaweza kumnasa kibao bure ukaingia kwenye shida. Siku hizi watu wanatembea walishakufa. Ngumi moja anapitiliza mpaka mochwari. Hapo hujaingia kwenye kosa la kuua. Ukifanya mema wanadamu hatuna muda nayo, lakini kosea kidogo utaona muziki wake. Kama huwajui lazima ufe kwa presha. Unadhani wahenga waliposema kosa moja lisiache mke, walikuwa wanamwambia mamako mdogo? La hasha. Walikuwa wanakwambia wewe mwenye akili nyingi za kukumbuka mabaya tu na wakati kuna mazuri kibao umetendewa. Kosa moja la kuchelewa kurudi nyumbani, unamdelete mwenzako moyoni na kumrepresi na wasiojulikana. Kosa moja tu, una block watu waliokusaidia kwa mengi. Halafu ulivyo mjinga, umesahau gharama ulizoingia kumpata huyo uliyemfuta moyoni. Unakwenda kulipa moyo wako jitu hulijui. Ignorance does not kill, but it makes you sweat a lot. Siku hasira zimeisha unaanza kujuta. Unamfuta moyoni mwenzako kwa kosa linalosameheka kirahisi. Halafu kosa lenyewe ndo hilo unalifanya kila siku. Mnafiki wewe. Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Inasema Biblia. Yaani ukisikiliza kesi za ndoa, utashangaa wanavyoshindana kuanikana. Utadhani hawajawahi kupeana raha. Kumbe ni hulka ya binadamu kukumbuka mabaya na kusahau mema. Ukimtendea mema na shukuru na kuyafuta hapo hapo. Unakutana na mtu amekazana kumponda mchungaji wake lakini wakikutana anamsalimia kwa heshima. Huu ni unafiki. Kama una mashaka na uamini huduma ya mtumishi wako, usimponde maana kufanya hivyo ni kushawishi na wengine wawe na chuki naye. Chuki yako ni sawa na uuaji, acha. Wajifunze kutokana na ukosoaji ujengao. Imeandikwa katika Mithali 9 mstari wa 8 mpaka wa 9. Usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Kumbuka, umnyosheapo mwenzako kidole kimoja kuna vidole vingine vitatu vitakunyoshea wewe mwenyewe. Unaposema fulani ni mzinifu na mtenda dhambi na apigwe mawe. Hata wewe ulishawahi kuzini lakini hakupigwa mawe. Tuanze kujichunguza wenyewe. Je, sisi si watenda dhambi kama wale? Ndio maana kuna wakati unatakiwa kujitafuta wewe ni nani. Watu wanakusemaje? Kama wewe ulishawahi mwangalia mdada au mvulana kwa matamanio, basi wewe ni mzinzi. Kama wewe ulishaiba hata penseli shuleni, wewe ni mwizi. Usimlaumu sana aliyekuibia simu kabla hujatubu. Kama wewe ulishadanganya, ukapata ulichokitamani. Wewe ni tapeli tu, usiwaponde sana matapeli. Umempiga mkeo kwa sababu alikudanganya yuko nyumbani, kumbe hajafika na wakati wewe asubuhi tu, umemdanganya mama wa watu pale sokoni ukaishia kuaibika. Kisa chenyewe hiki hapa. Mwanamke aliingia kwenye bucha ya nyama na kuuliza, "Una kuku?" Muuza nyama akafungua friza na kutoa kuku pekee ambaye ndiye alikuwa amesalia akamweka kwenye mizani. Mizani kasoma kilo 1.5. Yule mwanamke akamtazama kuku kisha kauliza, "Hakuna mwingine ambaye walau ana kilo 2?" Muuza bucha akamrudisha kuku kwenye friza kisha akamtoa tena na kumweka kwenye mizani.
Kwa ujanja wa hali ya juu akakandamiza mizani kwa kidole gumba na mizani ikasoma kilo 2. Safi sana, alisema yule mwanamke. Nitachukua kuku wote wawili. Hadi sasa kichwa cha baba yako mzazi bado kipo ndani ya freezer, kikitafuta kuku wa pili. Nakutania sio baba yako. Ni hadithi tu nimeiona mitandaoni. Bwana we. Toa kwanza boriti iliyopo ndani ya jicho lako kabla ya kuona kibanzi kilicho jichoni kwa mwenzako. Kabla ya kumkosoa mwingine, hebu jichunguze wewe mwenyewe kwanza. Je, wewe ni msafi? Ili kuona vizuri kile kibanzi ndani ya jicho la mwenzako, jicho lako linatakiwa kuwa safi kabisa. Kama ni mchafu basi tubu kwanza dhambi zako, ndipo uende kumsaisha mwenzako. Unaweza kumpa mwenzi wako pesa za matumizi asubuhi, pesa nyingi tu kama 200,000 au 3. Atashukuru sana kwa muda huo. Lakini akipata shida jioni ya shilingi 10,000 ukishindwa kumpatia, atakwambia siku hizi humpendi. Si ajabu akaomba na talaka kwa sababu humjali akiwa na shida. Eti unawajali wengine. Yaani kumnyima bukuteni anasema siku hizi hunijali. Atakuita mwanaume suruali, mchoyo, katili asiye na huruma. Anasahau asubuhi ulimpa kiwango kikubwa kuliko 10,000 anayekutukania nayo jioni. Halafu bukuteni yenyewe huna. Mkeo anakupikia chakula kila siku asubuhi, mchana, jioni na usiku, lakini ikitokea siku moja mama amebanwa na shughuli kachelewa kupika, unamtukana hadi kumpiga. Kwamba mwanamke huyu hafai, ni takataka, halijui chochote. Hebu tusikilize kidogo kisa cha rais wa zamani wa India, Dr. Abdul Kalam. Chaweza kuwa funzo kwa wanaume wasiojali hisia za wake zao. Siku moja usiku, nilipokuwa mtoto nakumbuka kumwona mama yangu akituletea chakula mezani nikiwa na baba. Mama aliniwekea sahani ya chapati, huku akimwekea baba sahani yenye chapati iliyoungua. Nilijaribu kumwangalia baba ili kuona atafanyaje. Baba alianza kula chapati ile iliyoungua huku akiniuliza kuhusu maendeleo yangu shuleni, kama vile hakuna kilichotokea. Sikumbuki nilichomjibu. Ninachokumbuka ni kumsikia mama akimtaka radhi baba kwa kuunguza chapati. Na kamwe sitasahau majibu ya baba pale alipomjibu mama kwa kumwambia, "Oh, usijali mke wangu, huwa napenda pia chapati za kuungua." Baadaye, nilipokwenda kwa baba na kumtakia usiku mwema, ndipo nilipomuuliza kama ni kweli hupendelea chapati za kuungua. Alianza kuniambia, leo mama yako alitingwa mno na majukumu ya kazini, hata akawa amechoka sana. Ndipo akaunguza chapati. Lakini kwa bahati mbaya chapati iliyoungua haiwezi kumuumiza mtu kiasi cha kumchoma moyoni. Walakini maneno makali yanaweza kumuumiza. Hivyo sikuwa na sababu ya kumshutumu kwa maneno makali. Hata kama sipendi chapati za kuungua, ila kumjibu vile kumemfanya awe huru. Unajua maisha nayo hayako kamili kama tusivyo kamili sisi wanadamu. Kwa hivyo ili kudumisha furaha na kuboresha mahusiano na maelewano baina yetu, ni lazima tujifunze kuyakubali na kuyakabili mapungufu yetu. Chapati za kuungua hazidumu milele, zikishasagika tumboni utakwenda kuzitoa msalani. Lakini maneno makali huacha majeraha ya kudumu moyoni. Kuna kijana aliandika maneno haya kuomba ushauri kwa wenzake mtandaoni. Wanajamvi, ni kama wiki 3 hivi tumebahatika kupata mtoto wa kwanza, lakini kabla waifu hajajifungua. Nilimpeleka kwa mama yangu kwa ajili ya huduma baada ya kujifungua. Ndo ilikuwa mara yake ya kwanza kwenda kuishi na mama mkwe. Cha ajabu kwa kipindi chote alichokaa naye, ameonyesha utovu wa nidhamu mkubwa. Japo mama hajalalamika wala kusema chochote mengi, nimejionea mwenyewe maana nilikuwepo. Hivyo nimedhamiria kuachana naye muda tu atakapopata nafuu. Hivyo wanaojua sheria za ndoa na jamii naomba mnijuze ni sheria gani inaweza kunibana katika hayo maamuzi yangu. Yaani mapungufu aliyoyagundua nyumbani yanamfanya asahau mazuri yote aliyomfanyia, ikiwemo kubeba mimba na kumpa heshima ya kuitwa baba. Wenzake walivyojaribu kumshauri asifanye hivyo, yeye alijibu, naomba kurudia tena, nimeshafanya maamuzi mwenyewe. Sihitaji ushauri kwa hilo isipokuwa utaratibu wa kisheria tu. Asante, nawasilisha tafadhali. Kichaa cha mimba kinamsababisha afukuze mke. Tenda wema, nenda zako. Wasipouona wema wako, atakayeuona ni Mungu pekee. Na ndiye atakayekubariki kwa wema uliowafanyia wanadamu. Ukisubiri shukrani utakufa kabla ya muda wako. Hata baba analipa ada lakini atakumbukwa mama tu uzeeni.
Baba, kama huyajui haya lazima ufe. Moyo wa binadamu kama wa punda tu. Punda akishiba anarudisha mateke kwa aliyemlisha. Moyo wa punda hauna nafasi ya kutunza mema. Ni kichaka cha mabaya, ndo maana kosa moja tu linafuta mazuri yote uliyomtendea. Mtu anavunja ndoa ya gharama kwa sababu ameona meseji ya fisi kwenye simu ya mume wake, akimendea kula vya mume wake. Shida moyo wake haujahifadhi raha zote alizopata kwa mume wake toka enzi za Juma na Roza. Shida moyo wake haujahifadhi raha zote alizopata kwa mume wake toka enzi za Juma na Roza. Yesu mwenyewe alitenda mema, lakini alichokuja kufanyiwa hata yeye mwenyewe hakuamini hadi akauliza, Israel, mbona waniumiza? Nimekaa kwenu na wagonjwa wenu nimewaponya. Waliopooza hata wafu wenu nimewafufua. Vipofu wameona. Chakula nimewalisha lakini leo mnaniua. Anaimba Bishop Charles Jangalason. Kuna mtu ukimpa lift kwenye gari lako hasemi asante. Sana atakwambia gari lako limenichafua. Kama huwajui binadamu unaweza kumnasa kibao bure ukaingia kwenye shida. Siku hizi watu wanatembea walishakufa. Ngumi moja anapitiliza mpaka mochwari. Hapo hujaingia kwenye kosa la kuua.